Jambo moja la msingi ambalo unatakiwa kulijua na kubwa sana ambalo inabidi ulitambue kama mtu wa Mungu ni kwamba katika maisha ambayo tunaishi duniani, maisha hayako fair. Amen? Hayako fair, ila Mungu siku zote ni mwema. Naposema maisha hayako fair, maana yake usije ukategemea maisha yakakupa kile unachokitaka endapo kama hautachukua maamuzi ya kusimama na kuanza kupiga hatua. Ni kwa sababu hakuna yeyote ambaye atainuka kupigia wewe hatua, hakuna yeyote ambaye atasimama kulipa gharama zile ambazo unatakiwa wewe kuzilipa, hakuna yeyote ambaye atachukua hatua kubeba ya kwako wakati na yeye ana ya kwake. Na yote ni kwa sababu kila mtu duniani ana hatima ya kuiendea, ana mahali anatakiwa kufika, na huko anakofika anahitaji uwekezaji yeye kama yeye, na endapo kama asipoweka uwekezaji kwake yeye mwenyewe, hakuna chochote kitakachotokea. Na ndio maana ni kanuni ya kiroho ya kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Maanake kama hautaamua kujivika nguvu au kulipa gharama kubeba aina fulani ya nguvu, hii dunia kwako itakuwa ni chungu na maisha kwako yatakuwa ni machungu. Dunia na maisha haya hayatakupa kile tunachokitaka, yatakupa kile unachostahili. Na kitu gani ambacho utakuwa unastahili? Kitu ambacho utakuwa unastahili ni kile ambacho umekubali kulipia gharama, kutumia nguvu kubwa ili kusudi kukipata. Maanake haya maisha tunayoyaishi sio maisha ya watu ambao ni dhaifu, ni maisha ya watu ambao wako imara, ambao wanajua wanahitaji uimara fulani ili kwenda hatua fulani, wanahitaji uimara fulani ili kuwa na ubora fulani, wanahitaji uimara fulani ili kuleta matokeo tofauti mbali na yale ambao wanayaona maishani mwao. Kwa hiyo endapo kama mtu hatajua ya kwamba yeye anatakiwa kuwa ni mabadiliko yale ambayo anataka kuyaona na akaamua kuchukua hatua taratibu taratibu, maanake kuna mahali hatafika, kuna vitu hataviona, kuna ubora hata kuwa nao, sio kwa sababu hakuumbiwa huo ubora. Biblia inatuambia kabisa ya kwamba Mungu ameshaumba kila kitu chema na ameweka hiyo milele ndani ya mwanadamu, lakini mwanadamu hajui. Sasa swala kwamba pengine haujajua unatakiwa kuwa ni mtu wa namna gani haimaanishi kwamba uliumbiwa kuwa hivyo ulivyo saa hii. Wakati mwingine hivyo ulivyo ni matokeo ya kukaa kwenye comfort zone, umekaa tu kwenye kiota. Amen. Nampenda ndege mmoja anaitwa tai. Tai anaweza kiota ambacho ndani yake kina miba, lakini juu ya ile miba anaweka nini? Manyoya, kwamba vifaranga visichomwe. Baada ya vile vifaranga kukua, anachokifanya anapuliza yale manyoya, na anapopuliza manyoya ile miba inaweza kuwachoma. Wengine mliopo hapa, mambo mnaopitia, miba inayochoma roho zenu, inayochoma nafsi zenu, inayochoma miili yenu, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote. Ni Mungu anakupa nini? Taarifa kwamba hiyo hali unaopitia sio kile ambacho nimekusudia. Ninataka utoke hapo ulipo. Ni kwa sababu huku ukitoka huko nje, ukitoka kwenye comfort zone, kuna mazuri mengi nimekuandalia, kuna utukufu mkubwa nimekuandalia, kuna ubora nimekuumbia uwe nao, kuna uwezo upo ndani yako, ni lazima udhihirike. Sasa ndio maana kuna watu wanapitia changamoto pasipo kujua ni miba tu, na Mungu alitengeneza automatic. Kwa sababu gani? Anajua watu wengi wana asili ya kupenda kukaa kwenye kiota. Sasa ni kweli kuna kipindi Mungu atakuhudumia tu, anakupa, unaomba hiki anakupa, unataka hiki anakufanyia. Amen. Sio kitu cha kawaida. Anajua ni ni mtoto, lakini akitambua umefikia level, umeshaota manyoya na wewe tayari ni kama tai, ni sharti lazima utoke kwenye kiota uanze kupaa, ili kusudi uyaendee mema aliyokukusudia, ubora aliyokukusudia, uthamani aliyokukusudia. Endapo kama hautatoka, kuna zaidi ya yale unayoyajua, zaidi ya yale unayoyaona. Kwa sababu ukikaa kwenye comfort zone, maanake unachokiona ni kile tu ambacho kinakuzunguka hapo. Sasa kuna watu wengine hapa tayari wameshakuwa na Mungu amepuliza manyoya, ni miba tu inawachoma, ambayo inakujulisha kwamba toka hapo, acha kukaa hapo. Ukienda kukaa hapo, kuna mengi nimeyatengeneza kwa ajili yako katika ulimwengu huu, lakini inakupasa ujitie nguvu ili uenjoy haya maisha. La si hivyo maisha haya yatakuwa machungu. Ni kwa sababu umeamua kukaa kwenye comfort zone, kwenye kiota, hautaki kutoka hapo. Ndio maana nakwambia life is not fair but God is good. Maana Mungu ni mwema, na kwa sababu yeye ni mwema ameandaa mema mengi kwa ajili yako. Lakini ili bado upo kwenye maisha, ili ule wema wa Mungu aliotengeneza tayari udhihirike uwe halisi kwako, ni sharti ya kwamba ukubali kujivika nguvu. Huu ulimwengu sio wa watu dhaifu, sio watu ambao wameamua kukaa tu kujipoteka. Kuna gharama lazima uilipe.
Ya kuzalisha nguvu ndani yako itakayokupa ujasiri wa kutoka hapo ulipo ili upae. Haleluya, Kuna mahali Mungu anataka uende, lakini je, upo tayari kwenda?
Amina.
Upo tayari kwenda?